Kwa hiyo mikataba ambayo tutakwenda kusaini leo kwa financial year 24/25 itakwenda kutengeneza barabara zenye urefu takriban kilomita 716, lakini tutakwenda kujenga madaraja madogo 381, lakini tutakwenda kujenga madaraja makubwa 4 katika halmashauri zetu za mkoa wa Shinyanga. Lakini pia tutakwenda kujenga barabara za lami zenye urefu wa kilomita 2.8 pamoja na kuziwekea taa za barabarani. Lakini kwa kujua jiografia yetu ya mkoa wa Shinyanga ni tambarare, kupitia mikataba hii ambayo tutakwenda kuishuhudia, tutakwenda kujenga mitaro yenye urefu wa mita zaidi ya 5,000. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mikataba hii ambayo unakwenda kuishuhudia hii leo iko jumla ya mikataba 33 na ina gharama ya takriban bilioni 10.27. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fedha hizi ni fedha za ndani ambazo zinatolewa na serikali ya awamu ya sita kwa vyanzo vya mfuko wa barabara, mfuko wa mafuta kwa maana ya tozo, lakini na fedha za jimbo. Kwa hiyo kwenye hiyo mikataba 33 tunao mikataba 14 ambayo inatoka kwenye mfuko wa barabara, tunao mikataba 8 kutoka kwenye mfuko wa jimbo, tuna mikataba 9 kutoka kwenye fedha za tozo, lakini tuna mikataba miwili kutoka kwenye fedha za dharura.
Naomba kafanyeni kazi hii mliopewa kwa weledi na kujituma. Kazi mliopewa mwende mkaifanye kwa weledi na kujituma. Kwa nasema bahati nzuri mimi ni mkazi sana wa Shinyanga, nimekuwa kule Kahama kwa muda, lakini kabla hapo niliwahi kuwa Shinyanga na sasa hivi niko Shinyanga. Na kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sio mgeni kwa shughuli hizi za ujenzi wa barabara. Tumekuwa tukitembelea miradi na kwa kweli kuna wakandarasi wanafanya kazi vizuri. Lakini lazima niseme kuna sehemu ya wakandarasi. Hata wakati tulipokuwa tunaongea hapa nilikuwa naangalia wanavyotia saini hapa. Wanatia saini hapa kwa kweli kwa unyenyekevu mkubwa. Lakini ngoja waende site. Yaani hapa walipokuja sasa hivi wamekuja wote kwa unyenyekevu, wote hapa, wote kila mtu anataka tupate barabara. Kwa sababu sisi tulioko hapa wote tuko kwa niaba ya wananchi. Lakini ukifika kule, na nasema hivyo naposema kafanyeni kazi kwa weledi mkubwa, msiende kusubcontract hizi kazi. Kuna watu wameomba, najua nyie tulikutana na ile bodi, wale wajumbe wa bodi wapo? Kuna wajumbe, kuna wawakilishi wajumbe wa bodi hapa? Wajumbe wale wa bodi. Nafikiri tulikutana tukaongea. Tukasema mkatumie ni weledi wenu katika kuwapata. Naamini kabisa kwa sababu nimeanzia hii kazi siku nyingi zilizopita. Nimekutana na bodi hii ambayo imewateua. Nikawaomba sana wajitahidi kuwapata wakandarasi ambao watatufanyia kazi. Kwa sababu hii kazi imekuwa ya kilio katika utekelezaji wake. Na kwa hiyo naamini nyinyi mliopatikana kwa kweli bodi imetekeleza wajibu wao. Na kwa hiyo tumepata watu sana. Sasa nasema niombe sana tusiende tukasika subcontract hizi kazi. Nasema hivyo kwa maana gani? Mtu anachukua kazi hii hapa anaenda kumpa mtu mwingine afanye. Mtu anachukua kazi hii hapa anaenda kutafuta tu watu kwamba kama ni ya changarawe na nini, basi hebu nyie fanyeni kazi hapa, shindilieni shindilieni. Yeye ameshaipata, anajua hesabu zake, basi anatoka. Mimi nilipokuwa kule Kahama nikiwa mkuu wa wilaya, alichukua mtu mmoja barabara, alikuja akaja kaomba, akapata kazi ya kutengeneza barabara kwa kiwango cha changarawe, akaichukua, ana registration nini yake ya hii nini ya ukandarasi. Na baadaye tumeanza kumfuatilia, tumemfuatilia, tumemfuatilia, mwisho ikaja akagundulika kwamba ile kazi yeye ameipata. Tumeenda mpaka kwenye ofisi yake, ana kachumba kamoja kadogo kama ka pigeon hole hapa kadogo. Tumefika pale kwenye ile nyumba, hata kwanja hana, yuko pale na tai yake amekaa. Ile kazi alishaiuza. Kumbe kuna watu wanakuja hapa wamerejista nini yao kama makampuni la ujenzi, wanamaliza wakipata, kwa sababu ile kazi nayo ilikuwa ni kazi NSC kubwa sana, lakini kubwa ishakuwa ilikuwa kama shilingi milioni 150. Ameichukua, ameenda kuipelekea mkandarasi mwingine, yeye amebaki. Huwa wana hesabu zao. Sitaki kwanza kutoa hesabu zenu hapa. Wana hesabu zao namna gani wanavyofanya nini, wanavyo. Na kwa yule bwana anachukua hela zake anaweka mfukoni, anaondoka. Kila yule akisha raise certificate akipata, yeye ndiye ana raise certificate, akishapata hela zake anaweka mfukoni. Hiyo nilikuta Kahama kwenye mwaka 2020. Kwa hiyo yule bwana basi unamwangalia yule ambaye amechukua ile kandarasi, ni mpaka amalize kandarasi zake, tena zilikuwa kule Msalala, alafu ndio aje akamfanyie kazi yake, ilikuwa nafikiri Ushetu.
Sasa niwaombeni sana, kama kuna watu wa namna hiyo hapa, afadhali warudi kwa manager wamwambie manager, na hisi tulifanya sivyo. Kwa kweli huyo tukimkamata si mwenzetu, lakini na nyinyi wengine mkichukua hizo kandarasi muende basi mkazifanye wale wataalamu wenu. Hapa naambia kwamba kuna mwanasheria, labda kuna mainjinia ambao wanasimamia hizo. Inawezekana mwenye kampuni pengine si injinia, sio wa namna nyingine yote, sio mbaya. Hata mimi kama ningekuwa na uwezo naweza nikaregister kampuni yangu, alafu nikachukua mainjinia wangu na nani nikambe. Lakini sasa badala yake mnaweza mnaweka wale skilled persons ambao kwa kweli sio competent enough. Matokeo yake tunaenda kukuta watu wengine ambao ukiuliza nasema mimi nimeambiwa nisiseme lolote mpaka tumpate mwenyewe. Na kweli nawaombeni sana tukafanye hivyo.
Engineer Deus Raphael Msele ni mkurugenzi wa kampuni ya Gap Construction Limited ambaye ni kampuni ya wakandarasi mzawa 100%. Tunamshukuru mkuu wa mkoa kwa usia aliotupa kuhusu wakandarasi kupewa mikataba na changamoto za mikataba tunapopewa, watu wanapelekea mikataba watu wengine. Kwa hiyo tunashukuru kwamba akatupa onyo na akatuahidi kwamba atatupa ushirikiano mkubwa katika kazi alizotupa na tulizo saini leo, kwamba tuweze kuzifanya kwa ufanisi na pia tuweze kuzifanya ndani ya muda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.